Anakiona, na sio kwamba labda haya maneno naongea mwenyewe president wa Dar es Salaam Young Africans alitamka kwamba msimu ulioisha walichukua ubingwa kwa shida. Kwa hiyo hawawezi kurudia hayo makosa, wanahitaji mashabiki wao wa enjoy, na nahisi ambacho hichi kinaendelea amekwenda kukitekeleza katika ahadi ambazo amezifanya. Kwa hiyo kwangu mimi beta sana wachezaji wamekuwa wazuri. Sasa hivi hata ukiwaambia Yanga turudini tena tukacheze, kwa sababu kila mtu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, na ukiangalia wachezaji bado wana energy, wanautaka. Sasa siwezi kujua ni rotate ambayo anaifanya Manqoba, aidha labda wachezaji kuna vitu wanaongezea kwenye dressing room, you never know. Kwa hiyo mimi yani hata sasa hivi kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni wa wazi, na ukiangalia wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans bado wanautaka mpira.
Kwamba ukiambia turudi tucheze,
Hata sasa hivi ukiwaambia labda jamani kuna game warudi, wanaonesha hiyo hali wanayo, kwa sababu sijui ni kitu gani ambacho Manqoba ndani ya dressing room anawaambia wachezaji au kwenye viwanja vya mazoezi kuna kitu gani ambacho anakwenda kuwaongezea. Kwa hiyo kwangu mimi na maana ni furaha na enjoy kwamba ligi yetu inazidi kutengeneza wigo mpana wa wachezaji wazuri, na pia inajitengenezea kitu gani ambacho kwenye pitch watu wanakiona nini ambacho kinafanyika.
Natamani kukutana nao kwa huu moto walionao.
Of course hii ni ligi, na ligi ina maana yoyote ambaye amekizi vigezo na masharti vya kucheza NBC lazima ukutane naye. Na nakumbuka juzi hata JKT wanakwenda kuadhibiwa, wali kwenye ukurasa wao waliandika light kama JKT ni timu yako singeweza kufurahi, lakini naamini kwamba hata nyie pia mtakuja kukutana nao. Kile ni kibwagizo ambacho amekiweka, lakini naamini kwamba walikuwa na uhalisia kwamba shughuli waliiona ndani ya kwenye pitch. Kwa hiyo kila mtu atakwenda kuonja Yanga wana utimamu gani, kwa sababu ile flow ambayo wanacheza bila utimamu huwezi ukacheza kama vile dakika 90 anakuofa kitu kile kile, labda tu wanakwenda kwenye swala la kwenye quality ya wachezaji wanapokutana na Simba, huwa labda kuna huyu anaweza akachukua kipindi kimoja, huyu akaenda kuchukua kulingana na ukubwa wa wachezaji mmoja mmoja ndani ya pitch.
Bwana, mchezaji wenu Selemani Mwalimu leo umemwona?
Ya, nimemuona na Selemani Mwalimu ana kitu, kwa sababu hadi sisi Simba sio kwamba leo hii awe Yanga mimi nimuongelee mabaya Selemani Mwalimu, mimi nitakuwa siuheshimu mpira. Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, japo kwetu alikuja alivyokuja mwalimu Steve Barker asilimia kubwa, kwa sababu huyu alikuwa ni muumini sana wa force number 9. Kwa hiyo alikuwa anakuja anamuingiza kipindi cha pili aidha dakika 65 70 kulingana na mpango mkakati wake Steve Barker ambao yeye alikuwa anautumia msimu wa jana. Kwa hiyo ninaamini hata mwalimu Manqoba labda kulingana na game ya leo amemuona, aidha amemfanyia analysis kwenye mechi ambazo alikuwa anacheza Simba. Kwa mimi naamini mashabiki na mafansi wa Yanga wawe watulivu, na naamini kuna kitu kizuri Selemani Mwalimu atakwenda kuwaofa.
Sasa Tule hatimaye leo kaanza na kafunga leo. Kiwango chake umekiona?
Of course mimi naamini mchezaji yoyote ambaye ameletewa Yanga, kikubwa hata yeye mwenyewe Sheikh Dule aliwaambia ni kitendo cha muda. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo mengi yeye mwenyewe anayapitia, aidha kwa hali ya hewa. Unajua mchezaji mmoja kutoka kwenye sehemu moja kuja sehemu nyingine, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi naamini yeye mwenyewe kuna ujumbe ameupeleka kwa watu, kwa sababu pia naye anasikia, anajua, anapewa ujumbe kwamba bwana wewe watu wanaongea moja mbili tatu. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Yanga wasije kukubali kuingia kwenye hilo kundi la kwenda kumlaumu mchezaji ambaye labda hajakliki kwa muda. Mimi naamini ni swala la muda, kama yeye mwenyewe alivyotoa hiyo kodi, waendelee kumpa muda, waendelee kumsapoti, wamuongelee mema. Mimi naamini kila kitu kinakuwa kina wakati wake, atakuja kufanya vizuri zaidi, na watu ambao walikuwa wanamuongelea mabaya watakuja kuaibika.
Maxi Mpia Nzengeli ni kama anatuma message kwa wanasimba.
Of course mimi kwangu Max Mpia Nzengeli ni kioo cha ligi yetu, ni kioo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Anawaambia jamani, hii ni kazi kama kazi nyingine, tujitoe kwa asilimia kubwa ili tuweze kupata kile kitu ambacho kimekufanya wewe uje kuvaa logo ya Dar es Salaam Young Africans. Max Mpia Nzengeli huu ni msimu wake wa tatu na anakuofa kile kile ambacho yeye alikuja nacho. Ni msimu wa mwaka jana tu kidogo ali drop kidogo, lakini angalia kama leo hii anakuja mtu mgeni kwenye ligi yetu, anaweza akakwambia leo Max ndo amesajiliwa Dar es Salaam Young Africans. Mwangalie Shadrack Kiboka, mwangalie Yao Kouassi, mwangalie Duke Abuya, nenda kamwangalie mtu kama Mudathiri Haya. Ni wachezaji ambao wapo ndani, ni waandamizi ndani ya kikosi, lakini angalia jinsi energy waliokuwa nayo, unaweza kusema ndo kwanza wanaianza ligi. Yote kwa yote, mimi kwangu Max Mpia Nzengeli ni